Kwani mechi si imechezwa jana? Mbona mipira tena vipi?
Huu mpira niliwaomba viongozi wa Yanga, ule mpira aliofunga kwa Ngwanda nilikuwa na shida nao.
Eh?
Ule mpira aliofunga kwa Ngwanda. Mandala, huu mpira ndio uliokuadhibu.
Sisi hapa Simba Sports ndio tumesababisha Yanga washinde game.
Kwa nini?
Ukiangalia Yanga kwa umakini, kama unajua mpira, lakini huyu Nasoro uzuri wake mpira ajui anaongea. Kama unaangalia mpira vizuri, ukiona Yanga kuanzia mechi waliocheza Ngao ya Jamii, ukiangalia dakika 30 za mwanzo jana, kama kwa unajua mpira kuna kitu utakigundua. Yanga ikikutana na timu inayoshambulia, Yanga inakatika.
Kwa jana mlishambulia sana.
Listen to me. Yanga ikikutana na timu inayoshambulia, Yanga inakatika, na hakuna timu rahisi ya kuifunga kama Yanga. Ndio maana nimekupa mfano, angalia mechi ya siku ya Mwananchi, angalia na mechi ya jana dakika 30 za kwanza. Kwa nini nimekwambia sisi tumetaka Yanga tufunge? Wachezaji wetu baadaye wakaleta utoto, wakaanza kucheza mpira ku relax. Na ndio Yanga akaanza kutawala nini mchezo. Ili uamini, angalia kipindi cha pili kwanza dakika 80 Simba akaamua kucheza tena mpira. Yanga imekatika. Kwa hiyo ushindi waliopata Yanga jana, wachezaji ndio wametaka Yanga wafanye nini? Washinde game. Ila kama wangeamua wacheze kwa spirit kubwa, jana sisi tungewafunga Yanga. Lakini wachezaji wameleta utoto na ndio maana Yanga jana amepata nini? Matokeo. Mimi nakwambia ukweli, sisi timu yetu ukiangalia tumetoka kusajili juzi. Na ugonjwa mkubwa ndani ya Simba ilikuwa namba 9 hata msimu uliopita. Tulikuwa na Selemani Mwalimu na ndio maana alikuwa anaanza benchi, tunacheza na force namba 9, lakini tulihitajika msimu tusajili namba 9, yani unajua unaenda kumleta mchezaji wa maana. Nisikilize basi, namba 9. Mimi ndo shabiki pekee ambaye mimi nimembeba. Unajua Dumbia, baadhi ya mashabiki wa Simba wengi washamkataa mapema. Ila mimi mpaka jana mimi mchana nipo na Dumbia na nimesema ataonyesha maajabu. Umeelewa vizuri?
Na akaonyesha.
Akaonyesha maajabu.
Lakini ukimwangalia jana uwanjani, mimi nimeshana mikono, sasa hivi sipo upande wake tena.
Hajaonyesha maajabu.
Yaani viongozi wa Simba waingie sokoni wakatafute namba 9, wakatafute namba 6 katikati, tutafute beki namba 2. Umeelewa vizuri? Ili tuitengeneze timu yetu, tunaenda kwenye ligi kuu mapema. Unajua hii mechi ya jana unaweza ukalaumu, alafu pia ikawa muhimu kwetu sisi. Tumekuja kuona madhaifu yapo wapi. Sasa hapa ndio sehemu pekee kuitoa pesa benki, kuilete kasajili wachezaji sasa.
Mtandao unasumbua benki.
Narudia. Mechi ya jana hauwezi ukalaumu sana kwa sababu ndio mechi pekee imeenda kutuonyesha kuna vuja wapi. Tushaona sehemu ambayo imevuja, pesa itoke benki ije kwenye klabu ikasajili wachezaji.
Kwa hiyo ujumbe kwa tajiri huo.
Wachezaji. Sisi furaha yetu timu, ujue ngoja nikueleweshe kitu. Hizi klabu hapa nikueleweshe, hata Yanga umeona. Yanga wampendi GSM kwa bahati mbaya. Na wala sisi Simba hatukumpenda Mo kwa bahati mbaya. Na ukiona mashabiki wanakuchukia pia hakuchukii kwa bahati mbaya. Watu hawampendi mtu, wanapenda nini? Timu yao. Kama nisikilize, ukiona mashabiki wanakusifia, ujue unaifanyia mazuri timu yao. Ukiona mashabiki wanakusema, ujue unawakosea. Jitathmini, angalia unawakosea wapi. Kazi ya tajiri ni kutoa pesa timu ikafanya nini, ikasajili. Umeelewa vizuri? Sisi kwa nini watu mashabiki tunaumia? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya matukio, mfano kama Peter Shalulile. Tukija nje ya maiki au tukisema tuongee kwenye maiki, hauwezi kumsifia mchezaji ambaye kaenda Yanga. Lakini tukija kwenye uhalisia, kwa timu kama Simba, mawinga kama walivyo Simba, viungo wazuri, ukiwa na mshambuliaji kama nani Peter Shalulile anakupa kitu.
Peter Shalulile, usimsahau. Shashamani.
Nisikilize, sisi nisikilize basi, nimekwambia mimi siwezi kumsifia mchezaji wa Yanga, lakini kuja kwenye uhalisia wa mpira, ukiwa na namba 9
Si mlisema kazeeka.
Tukizima mic.
kama Peter Shalulile anakusaidia, na sisi ndo wa kwanza kumtaka Peter Shalulile kabla ya Yanga.
Mlishindwa.
Baada sisi kumkataa au kutoa hela, ndo Yanga amepanda ndege amefanya nini, ameenda kumfuata. Hili ni somo kwamba unapomwona mchezaji mzuri anahitaji aje, tia hela mchukue, tuja nini atusaidie. Mimi najua tajiri Mohamed Dewji anatoa hela kusajili wachezaji. Mimi najua kwamba Mohamed Dewji anaipenda Simba, lakini sasa hivi mpira umebadilika, upo kwenye competition. Ukiangalia Yanga anatuangalia sisi hivi tunachotaka sisi. Umeona Selemani Mwalimu, sisi ndio tumemsafirisha kaja la tumemkodia ndege, tumemleta Zanzibar, lakini kumbe muda wote hawajamalizana naye. Kuna kiswali nataka nikuulize. Msimu uliopita Selemani Mwalimu kwa anaanzia benchi, lakini akiingia kuna impact anayoonyesha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mechi kama jana Selemani Mwalimu tulikuwa naye namba 9, kuna kitu akikuonyesha. Dombe hamna kitu. Tukasajili mchezaji namba 9 aje boreshe Simba Sports. Yeah.
Bwana, Kupoteza mchezo wa jana, unaamini kuelekea katika msimu mpya kuna kitu gani ambacho kinahitajika kibadilishwe pale ndani ya kikosi cha Simba?
Baba hajaamka vizuri bado kijana wako mpaka sasa hivi.
Kwanza Steve Barker akakae na wachezaji awape somo. Yaani Steve Barker akakae na wachezaji awape somo. Atafute zile video za Simba kipindi kuna Chama, Miquissone, sijui nani, akae nao masaa 4 aonyeshe zile video. Wachezaji wote waangalie video zile, waziangalie. Alafu awaambie, umeona hawa walikuwa wanaipambania nembo ya Simba.
Chama si alikuwepo jana?
Nimekwambia waonyeshe zile video kipindi timu inapambana, alafu waambie wale wanaipambania nembo ya Simba.
Wote.
Na nyinyi mnahitajika muipambanie Simba. Simba sio kama ina wachezaji wabaya, Simba ina wachezaji wazuri. Simba ina viungo, Simba ina mawinga. Kuna kasoro ndogo sana, lakini sio sababu sisi ya kufungwa jana. Tumefungwa jana kutokana na wachezaji wameleta uzembe, wamecheza kwa kiwango cha chini.
Bwana, hebu tuanze na Kangwanda pale.
Fundi wa mpira wa MVP kutoka Zambia. Ukisema Kangwanda umemtaja fundi wa mpira MVP wa Zambia.
Bado kuna Zokwane, Shashaman.
Baba Zokwane Shashamani, na sisi tunawaambia Simba mwalimu kawaonea huruma. Kina Ngoma hajacheza ile mechi. Watu wamepumzika tu wanasubiri.
Mwalimu alikuwa jukwani kabisa.
Selemani Mwalimu alikaa jukwani huko wanasubiri. Kwa hiyo sisi hapa Simba tushawazoea. Ujue Simba sisi tunamuona kama Simba kibisa angati. Unaweza ukatia mdomo na angati. Yaani kama Simba kibisa. Kwa sababu jana tumetimiza miaka 5 Simba tumewafunga mfululizo ngao ya jamii.
Kwamba
Jana tulivyoshinda jana, Simba tumewapiga baki tubaki mara 5 ngao ya jamii miaka 5.
Mandala unakubaliana nawe?
Kama anaweza bishe.
Yeye ni mtazamo wake.
Ila wewe
Na hiki kiburi, nisikize.
Yanga akachukua baki tubaki mara 5 ngao ya jamii na zote Simba kafa.
Na hiki kiburi, hiki kiburi hiki kinatengenezwa na viongozi ya kiburi anachokipata
Sio viongozi.
viongozi wa wapi?
hawa Simba.
Ujue Mandala anashindwa kufa. Ujue kuna msimamizi wa mirasi na kuna tajiri. Vitu vili tofauti. Hawa wana msimamizi wa mirasi sio tajiri.
Wewe sikiza na Solo, ngoja nikueleweshe kitu.
Sio na solo.
Nisikilize.
Msimamizi wa mirasi atakwambia hela ipo, haitumiki mpaka watu wakae kikao.
Kwani Simba isajili wachezaji?
Dumbia.
Simba imesajili wachezaji.
Dumbia.
Simba sio kama ndio maana mwanzo kipindi na kuelewesha nilimwambia wewe. Sisi tukicheza na Yanga timu iamue icheze. Uliangalia dakika 30 za kwanza.
Lakini hamjapata goli hizo dakika.
Ndio narudia, uliangalia dakika 30 za kwanza.
Kwani wanakuambia Simba kacheza sana? Simba jana kapata hata goli offside. Anaongea ujue kwenye mpira, labda nimwambie kitu kimoja Mandala.
Dakika 30 ndo mmefungwa.
Mwalimu wa Yanga ni mgeni ndani ya ligi ya kuu ya Tanzania bara. Mwalimu ni mgeni. Mwalimu kaja aliwaangalia dakika 20 kwanza, kuangalia watu wanachezaje na mimi nichezaje. Na ndio maana baada ya kuisha dakika 20 akajua akawatia kwenye mfumo akaenda akawafunga. Anakuja kuongea dakika 80. Dakika 80 mwalimu wa Yanga aliwaita wachezaji wake. Akamwambia tushamaliza mechi tuna play. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaangalia tu wanakimbizana kaka kangedere.
Bwana, kuna picha imeanza kutrend baada ya mechi pale. Rais wa Yanga akiwa pamoja na Neo Maema pamoja na Rushine. Huoni kama ni dalili mbaya hizi?
Maema ana mkataba na Simba.
Rushine.
Ana mkataba na Simba.
Ana mkataba au hapo kwa mikopo?
Hata mwalimu alikuwa na mkataba pia.
Wana mikataba nayo. Nani alikuwa na
Hata
Wana mkataba au
mkataba?
mwalimu pia alikuwa na mkataba.
wana mikataba au hapo kwa mikopo?
Mwalimu alikuwa na mkataba na Simba. Mkataba wake wa mkopo uliisha, tulikuwa tukae mezani tuzungumze.
Kuna mkataba mlimsainisha.
Nisikilize.
Kwa hiyo mlimtambulishaje?
Mwalimu, nisikilize basi wewe na Solo. Mwalimu tulikuwepo hatuna mkataba naye, mkataba nao wa mkopo wa mwaka mmoja ulishaisha. Tulikuwa tuko mezani. Kwa hiyo timu yake ilitaka kwamba sisi tumnunue moja kwa moja.
Na ule mkataba ambao mlikuwa mnasaini naye pale.
Mkataba gani umeona sisi tumesaini naye?
Kuna picha mliposti mnasaini naye
Sasa hebu subiri.
Hakuna.
mkataba.
Hebu blaza ngoja nikusaidie. Mandala unasema mwalimu hamjawa na mkataba naye. Mlimtambulishaje mchezaji ambaye hamna mkataba?
Mkataba nisikilize. Na ndio kosa. Labda elewi huyu. Nani?
Kosa la nani?
Ujue ngwani mweleweshe na Solo.
Kosa la nani? Kosa la nani?
Mashabiki wa Simba hajakasirika mwalimu kwenda Yanga. Ila mashabiki wa Simba wamekasirika kwa nini mumtambulishe
Tena mara mbili.
Mara mbili.
ikiwa mchezaji hamjamalizana naye.
Ndio mchezaji pekee yake Tanzania akatambulishwa mara mbili, Selemani Mwalimu.
Mara mbili. Na kwenye skrini.
Alafu pili kakala nauli ya Simba kaja kucheza Yanga Afrika.
Na ugali alikula Simba.
Maisha yanabadilika. Leo X Factor anatambulishwa.
Nani tena?
Leo comeback.
Nisikize hawa hapa sasa hivi mashabiki wa Simba.
Comeback.
Nisikize ndugu yangu, mashabiki wa Simba hawapo sawa.
Comeback. Sikiliza.
Tena mkihoji mwe makini. Jana Mandala aliniambiaje leo anamtambulisha Fei.
Ndio.
Leo tena kabadilika wanatambulisha leo. Yaani tayari hawapo sawa kiakili.
Nimekwambia leo, jana nilikwambia leo.
Sio
Leo.
Na mlisema na kumtambulisha Jangwani pale.
Na ndege.
Jangwani pale.
Yaani ndege tushai brand picha za Faisali inapita Jangwani pale.
unaona. Sio yeye huyu.
Na ndege.
Ni nani tena?
Kapagawa. Kwani yeye